Pimeni mnacholetewa. Sio mtu kakosa yeye tenda mbio anakuja kwenu kila kitu kinasimama. Hapana. Tunataka decisions za haraka. Ule muda mradi kuchukua mwaka mzima hujapata maamuzi, hapana. Tukiamua pesa ipo, mradi uamuliwe uende ukafanywe. Mtu kapata hakupata, hakupata ina maana hakufikia vigezo. Kama angefikia vigezo angepata. Kwa hiyo niwaombe sana ndani ya serikali, regulatory authorities, pimeni yanayoletwa kwenu. Msiturudishe nyuma. Msiturudishe nyuma kwa kipengee kwamba sheria inaruhusu kwenda PPRA miezi mitatu, kwenda wapi, mara huo mradi tenda isimame, anza upya miezi mitatu mengine. Hapana, mimi sichukui hayo. Sichukui. Sichukui. Kwa sababu ninatarajia waliokaa kwenye tenda walikuwa makini, na kama walichukua rushwa basi mkandarasi akivurunda mimi na wao. Lakini matumaini yangu ni kwamba walikuwa makini, wamechagua contractors makini na kazi inaenda kufanyika vizuri. Kwa sasa mambo ya kusema subiri tenda ianze upya, sijui tunarudi tena mwaka mzima, hapana, hapana. Hatuendi hivyo. Niwaombe sana ndugu zangu wale regulatory authorities, na nyinyi kaeni kwenye mstari wa maendeleo. Msipewe vidogo hivyo mkaturudisha nyuma na maendeleo. Kaeni kwenye mstari. Lakini la pili, vibali vya ajira. Kuna mashirika ambayo wenyewe wangehitaji ajira za haraka haraka, lakini unaambiwa sasa subiri tume ya utumishi ikae, subiri sijui utumishi ifanyeje. Mwaka mzima taasisi, kwa mfano TRA inataka watu wakakusanye mapato, mwaka mzima watu hawajapatikana. Utumishi, tume ya ajira, tume ya utumishi, tume ya kufanya kazi, tume ya interview, mwaka mzima. Vivyo hivyo TANESCO, vivyo hivyo REA, wanataka watu utumishi mpaka izunguke, iseme, ifanye mkutano, ifanye semina. Hatuendi hivyo. Kama wanataka wafanyakazi, mishahara ya kulipa wanayo, haitoki kwenye kofa za serikali, hazina. Mishahara ya kulipa wanayo, wanataka wafanyakazi kwa mradi, kwa kazi fulani, wapewe ruhusa wafanye. Wapewe ruhusa wafanye. Sababu ajira hizi wala nyingine sio za kudumu. Mradi ukimalizika na ajira zimekwenda. Kwa hiyo wapewe ruhusa waajiri ili miradi ikatekelezwe kwa haraka. Lakini utazungushwa na kuzungushwa huko. Watu wanatafuta Ibni Kinana, Ibni Hudhaimata, Ibni Ibrahimu, nani. Wakesha kupatikana wote ndio ruhusa itoke. Wasuluhu wa Hasani, wa Juma wasuluhu, wasuluhu wa Omari, wa Omari na mpaka lini tunaviviza maendeleo? Hii haya mashirika ambayo yanataka ajira za haraka wapewe vibali vya ajira za haraka. Jengine ambalo wanapata malalamiko mengi, mabadiliko ya watendaji. Ndugu zangu, huwa mnanisikia ninapowapisha watendaji baada ya kuteua, nawaambia nenda, kama kuna mtu unaona anakurudisha nyuma, niletee aondoke. Kama hiyo ni level ya chini sio yangu, ondoweni. Fanyeni mabadiliko mnayoona mtakwenda vizuri. Sasa wale wanaobadilishwa ni zogo, ni kelele, na kila mtu ana godfather wake. Hao magodfather tena mbio kwa rais. Kama mnabadilishwa, hutaki kubadilishwa, onesha unaweza, unafanya kazi, unaonesha ufanisi, hutaondoshwa. Lakini kama unazubaisha, unababaisha, huwezi, utaondoka. Kwa hiyo niwaambie wakuu wa mashirika, msiogope kufanya mabadiliko. Kelele zipo, hazitaondoka. Msiogope kufanya mabadiliko, wekeni watu ambao watakwenda fast. Wekeni watu ambao watakwenda na ile kasi tunayoitaka. Tuende haraka. Sio watu wa kuzunguka. Unampa kitu aulize kwanza, azunguke. Kuuliza kumo, lakini uliza faster. Siku hizi si tunaulizana tu kwa email. Kama jambo hulijui unampigia email mwenzio anakujibu, unaendelea mbele. Lakini jamani, urasimu huu unakwenda kutuumiza. Kwa mabadiliko kwenye mashirika yapo, na wanaobadilishwa, hutaki kubadilishwa, fanya kazi. Hufanyi kazi, umekaa hapo kuzubaa, umekaa hapo unaangalia senti za shirika zikupite, uchote, utaondoka. Mabadiliko yapo. Yapo, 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 na mimi naya support.
La nne, miradi hii tunapoitangaza tunavuta watu wengi wa ndani wa nje. Wawekezaji wa nje wanakuja nasi, na wanapokuja tunakaa tunajadili kwa terms and conditions tutakazokubaliana. Hatu accept terms zilikuwa imposed. Kama jambo kwenye serikali yetu hatulitaki, iwe hatulitaki, tuzungumze mpaka tuelewane. Lakini no, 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 no. We want this and this and that. Short of that, short of that, go. Short of that, go. Kwa sababu lazima tuelewane, sio? Mradi ni wetu, unatekelezwa nchini kwetu, na unakuja na conditions zako una impose kwenye mradi wetu. Hapana. Lazima tuzungumze, tukubaliane. Tukubaliane. Hatukukubaliana basi wawekezaji wapo wengi, wengi tu. Wengine watakuja, watajitokeza, tutaroho ukitangaza wanakuja thousands wanaomba. Kwa hiyo nilisema niseme haya na I'll keep my close eye kwenye hayo. Lakini niseme transmission hizi na distribution ya umeme kupeleka huko vijijini, lazima tuwe na vyanzo vizuri vya uzalishaji. Amesema waziri hapa, hiyo kazi na yenyewe tunaifanya kwa nguvu kubwa. Kama ilivyosema, bwawa linakwenda vizuri. Tuna miradi kadhaa ya sola, tuna miradi ya upepo, tuna miradi ameitaja ya Malagarasi na Kakono. Tuna miradi mingi midogo midogo, lakini ambayo gesi tunaendelea, hatujasimama, ambayo tukija tukiweka kwa pamoja, Tanzania tunakwenda kuwa powerhouse na pengine tutawauzia na wenzetu jirani. Kwa hiyo niwaombe sana, nendeni mkachape kazi. Nimalizie kwa kuwapongeza tena TANESCO na REA kwa kazi nzuri. Nataka niwaambie kwamba, au nimwambie waziri na timu yako, muendelee kuchapa kazi. Uungwana ni vitendo, sio maneno kwenye majukwaa. Kwenye majukwaa ukisema mengi, kwenye vitendo pale kwenye ground hakuna kitu, si uungwana. Uungwana tuone matokeo kwenye ground. Tumeanza kuona yale matokeo yaendelee. Muendelee kutekeleza, tuone mambo yanakwenda huko. Mengine yatakuja tu. Mwanadamu ana mambo mengi tu, lakini mkifanya na tukiona, mengi yatapungua. Mengi sana yatapungua. So nendeni kafanyeni kazi. Nimewaamini kuwapa kazi hii nzito, go and deliver. Nendeni kafanyeni. Nimewaamini nyinyi na najua mnaweza. Kafanyeni. Najua mna muda mdogo ndani ya wizara, lakini mmetuonesha mnaweza, so kafanyeni, mnaweza. Mnaweza kufanya. Lakini pia wanasema usimsifu anayekwenda mbio, msifu na anayemfukuza, sio? Na kwenye hii tunafukuzwa na wengi. Tunafukuzwa na Benki ya Dunia, tunafukuzwa na nchi ya Norway na Sweden, Umoja wa Nchi za Ulaya EU, Shirika la Fedha la Kimataifa IMF, Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB, Shirika la Maendeleo la Ufaransa. Hawa wametushika mkono kufanikisha haya, na tunawashukuru sana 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 wao kama mashirika, lakini na wananchi ambao pesa zimetoka kwenye nchi zao, wote tunawashukuru. Tunawaahidi kwamba pesa hii tutaitumia kwa madhumuni yaliyokusudiwa na watakwenda kuona mabadiliko kule chini kwa wananchi tunakokusudia kupeleka maendeleo. Mwisho kabisa ni wasisitize wakandarasi, contractors, ambao mmepata kazi hii. Nilikuwa nawatizama ndugu zangu wa Tanzania walivyokuwa wakisaini. Nikasema huko nyuma watu kama hawa wakipanda kusaini hapa, anakwenda kufanya vitu viwili, anaingia mitini, akijua kwamba ile pesa aliyopewa kesha kata ya kwake, kesha mkatia aliyempa tenda, aliyemsogeza apate tenda, Aliyefanya mlolongo akisha kuikata anabakiwa hana pesa ya kufanyia kazi, anaweka vitu vidogo, anaingia mitini. Adha ataleta variation kupitia mlolongo ule ule, kasemeni huko kwamba pesa haikutosha pepe pepe, kumbe keshaigawa. Sasa ndugu zangu wa Tanzania mliopata hii kazi, kama mna huo mlolongo mtajijua wenyewe, mimi nataka kazi. Na hii sio kwa Watanzania peke yake, hata wageni wamekuwa wenyeji siku hizi. Mlolongo ni huo huo. Nachotaka ni kazi. Naomba sana, nendeni kafanyeni kazi kama tulivyokubaliana. Kama tulivyokubaliana. Tunataka kuona kule kwa wananchi mambo yanaonekana. Lakini jengine, malipo yao. Ndani ya serikali huko kuna sheria, sijui kanuni, mwongozo unasema hata miezi mitatu serikali inaweza kulipa. Sasa hayo sio kwa contractor hawa na wadogo zaidi. Hapana. Unachukua contractor mdogo unampa kazi, lakini anakuletea certificate, unaichelewesha miezi mitatu, humlipi. Akizubaa kufanya kazi kule unasema umeshindwa kazi. Haiwezekani. Na hatuwakuzi. Ili tuwakuze, pay them on time. Amemaliza kazi, ameleta certificate, umekwenda kucheki, nani sijui mshauri wako, msimamizi wako akasema iko sawa, lipa. Pesa si ipo, mlipe. Tunawachelewesha, kazi zinachelewa, wananungunika, hata uchumi huko chini haukui, kwa sababu unapomlipa yeye ataenda kununua saruji, atanunua nondo, atanunua waya, atanunua nini nyumbani kwake huko, atanunua sembe, watanunua nini, pesa inazunguka. Lakini kwa makusudi tunakaa na fedha miezi mitatu hatulipe wakandarasi, wakati pesa uliiomba kwenye bajeti na ipo na umepewa. Sasa hii sio sawa. Kwa hiyo ili wafanye kazi vizuri, malipo yawe mbele. Ameleta certificate, umethibitisha hakufanya kosa, lipa. Lakini na wasimamizi, hasa wale wetu wa ndani, jamani, ukinunuliwa na ukithibitisha kazi mbovu, umebomoa taifa lako. Ile pesa ulionunuliwa utatumia siku mbili tu, utampeleka mwanao international school, fine, lakini umebomoa taifa lote kwa sababu umethibitisha kazi mbovu. Mtu anafanya kazi mbovu unamtizama tu, na kwa sababu umeshagaiwa basi unasema ndiyo sawa, una sign. Ni dhambi kubwa mno, kubwa mno. Kwa wale wa Tanzania tuliowaweka huko, mkatizamane huko, nendeni kafanyeni kazi yenu, tupate kazi ambazo zina ubora wake. Nimalizie kwa kuwashukuru tena wote mliohudhuria shughuli hii, lakini na wote mliopata.